Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi, na imekupendeza tena leo siku yetu ya 24 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi, umeendelea kutupigania, umeendelea kutuonekania. Tumeziona fadhili zako Mungu kwa namna ya kipekee mno. Tumekuona Bwana ukitushika mkono kwa namna ya ajabu, nasi tunakubariki na kukutukuza kwa sababu ya neema hii. Turehemu tulivyowaza vibaya ya usiku tulivyokuwa tumejipumzisha, lakini tuna kila sababu ya kukushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na neema yako Mungu imekuwa juu yetu. Tunakushukuru sana Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu kwa mkono wako wenye nguvu na wa neema ambao haukutuacha, haukutupungukia, lakini tumeendelea kuziona fadhili zako kwa namna ya kipekee. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Pokea sifa, heshima na utukufu, na tunaomba Roho Mtakatifu ukapate kunena nasi neno lako la kinabii asubuhi ya leo. Bwana, ninaomba ukawe pamoja nasi. Karibu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo tumeendelea kusonga mbele pamoja katika mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii, na tumeendelea kuona mkono wa Mungu ukitusaidia. Tumeendelea kuziona nguvu za Mungu zikituatamia kwa namna ya kipekee, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu ya leo ya 24 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya 23, kwa ajili ya siku hii ya 24 ambayo Mungu ameendelea kututia nguvu. Tumeendelea kuona mkono wa Mungu kwa namna ya kipekee sana, mpendwa mwana Mungu. Na mimi nina kila sababu ya kumtukuza Mungu ambaye ameendelea kutuimarisha siku kwa siku. Kama utakumbuka vizuri, jana tumekuwa tukimwomba Mungu aendelee kutusaidia kumjua yeye kwa kina, kimo, mapana na marefu. Na ni shauku ya moyo wangu Mungu anapoenda kutupa neema ya nafasi nyingine kwenda kumtumikia mwakani kwa neema yake, kama atatupa uzima huo. Ni shauku ya moyo wangu Mungu atusaidie katika mwenendo wetu wa kumtumikia yeye, tuendelee kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 nasema, tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Na kila mtu aliyeokoka, huu ni ujumbe muhimu na maalum sana. Na kwanza nikutie moyo wewe ambaye inawezekana ulichelewa kuambatana nasi kwenye maombi yetu haya. Nikutie moyo, tuendelee kuambatana pamoja, tuendelee kulisongesha pamoja. Siku hizi 10 na kitu zilizobaki, kama 16 hivi, unayo nafasi, unaweza ukaungana nasi. Mwishoni mwa maombi yetu tutakuwa na somo maalum la namna ambavyo tunaweza tukaweka agano mbele za Mungu. Tunaweza tukaweka agano la kumtumikia Mungu mbele zake. Hili ni ombi ambalo tutaenda kujifunza na kuomba pamoja. Lakini leo kwenye siku yetu ya 24, mpendwa mwana wa Mungu, nataka tukamsihi Mungu atujalie neema ya kuwasha moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Tukamsihi Mungu akatusaidie kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Nyakati hizi tunazoziishi ni nyakati ambazo zimejaa changamoto nyingi sana, mpendwa mwana wa Mungu. Tunaishi kwenye nyakati ambazo kumekuwa na utamaduni ambao unaona watu maisha yetu ya kiimani yanakuwa chini, na tunajikuta kwamba ule moto wa Roho Mtakatifu wa kumpenda Kristo, wa kupenda ufalme wa Mungu, wa kupenda kumtumikia Mungu, unaona upendo huo unapungua kwa kasi ya ajabu sana kwenye jamii zetu. Kiuhalisia kuna mambo mengi yanaweza yakasababisha hayo. Moto wa imani zetu wakati mwingine unazimika bila hata watu kujijua. Kwenye kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13, wakati wa kutengeneza hema ya kukutania na lile sanduku la agano, Mungu alimwagiza Musa na akamwelekeza Haruni namna nzuri ya kuutunza ule moto ambao Mungu mwenyewe aliuwasha. Mungu alipompa maagizo Musa, wakatengeneza ile hema ya kukutania, akatengeneza mahali patakatifu, akatengeneza patakatifu pa patakatifu, akatengeneza uwanda wa nje, ikatengenezwa na madhabahu nje ile hema kukutania, ambapo watu walikuwa wanatoa dhabihu za sadaka za kuteketezwa. Na ilifika majira ambayo Mungu aliuwasha ule moto na makuhani walipewa kazi maalum ya kuhakikisha kwamba moto hauzimiki kwenye lile sanduku, kwenye ile madhabahu. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mpe Haruni na wanawe agizo hili. Haya ndiyo masharti kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa itabaki kwenye moto juu ya madhabahu usiku kucha mpaka asubuhi, nao moto lazima uwe unaendelea kuwaka juu ya madhabahu. Kisha kuhani atavaa mavazi yake ya kitani pamoja na nguo za kitani za ndani. Kisha ataondoa majivu ya sadaka ya kuteketezwa ambayo moto umeteketeza juu ya madhabahu na kuyaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi haya na kuvaa mengine. Atachukua yale majivu nje ya kambi na kupeleka mahali palipo safi kwa kawaida ya ibada. Moto ulio juu ya madhabahu lazima uendelee kuwaka, kamwe usizimike. Kila asubuhi kuhani ataongeza kuni na kupanga sadaka ya kuteketezwa juu ya moto na kuteketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto lazima uendelee kuwaka juu ya madhabahu mfululizo, kamwe usizimike. Mpendwa mwana Mungu, moto huu ambao ulikolezwa kila siku asubuhi na makuhani haukuwashwa na hawa makuhani, lakini uliwashwa na Mungu mwenyewe. Moto wa kwanza kwenye ile madhabahu ulishushwa na Mungu mwenyewe. Ukisoma Walawi sura 9 mstari wa 24. Kwa moto huu makuhani walipewa amri wahakikishe moto unaendelea kuwaka kila siku. Walilazimika kufanya shughuli ya ziada kuukoleza kila siku asubuhi ili moto uendelee kuwaka. Na sio asubuhi tu, bali hata jioni lazima walihakikisha moto unawaka. Kwa hiyo lilikuwa ni zoezi la asubuhi na jioni, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Moto ulichochewa kuhakikisha hauzimiki kwenye ile madhabahu. Sisi watu ambao tumepata neema, watakatifu wa Agano Jipya, Tunapokea moto kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, siku ya kwanza tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo ndio siku maalum. Hiyo ndio siku ambayo tunaanza mwanzo wa safari ya moto huu kuendelea kuwaka ndani yetu. Maandiko yanasema tunapaswa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mathayo 3:11 anasema tutabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sisi watakatifu wa Agano Jipya, sisi ni makuhani wa Mungu aliye hai, ambao tulinunuliwa na Bwana Yesu pale msalabani na kuupokea huu moto ambao ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe aliuwasha moto huo siku ya kwanza tulipookoka. Ufunuo 1:5-6 anasema Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa falme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya tuwe falme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu una yeye hata milele na milele. Amina. Mpendwa mwana Mungu, huu ni ujumbe wa kinabii ambao mtumishi wa Mungu Yohana anaudhihirisha alipokuwa kisiwani, kizuizini kwenye kisiwa cha Patmo. Na mimi sitaki nikutishe, lakini ninataka tu nikueleze ukweli, mpendwa mwana Mungu. Kuchochea moto huu katika Agano la Kale halikuwa jambo rahisi. Halikuwa jambo rahisi, mpendwa mwana wa Mungu. Lilikuwa ni jambo gumu lililohitaji dedication. Moto huu haukupaswa kuzimika hata siku moja. Hawa watakatifu makuhani walipaswa kufanya kazi ya ziada kila siku kuhakikisha moto huu hauzimiki. Ikiwa tutakuwa na jihada ya maombi kila siku, moto wa Roho Mtakatifu uliomo ndani ya mioyo yetu hautazimika. Ukiwa na jitihada ya kulisha roho yako maneno ya Mungu kila siku, moto huu hauwezi kuzimika hata siku moja. Ingawa ninafahamu kwa kiwango gani tumepungua kwenye mizani ya Mungu katika hili kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu ya kutawaliwa na mawazo ya dunia hii, ndiyo maana tunahitaji neema ya Mungu. Wakati mwingine wanadamu tumetawaliwa na mawazo na juhudi kubwa kutafuta fedha na mali zaidi kuliko kutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema tutafute uso wa Mungu na haki yake kwanza, na hao mengine tutazidishiwa. Kwa sababu ya kila aina takataka za duniani humu, unaweza ukajitathmini au ukalitathmini kanisa lako au kundi lako, inawezekana la maombi au la kusifu. Unaweza ukalitathmini ukaona ni kwa kiwango gani watu wana wivu, shauku na upendo wa Bwana. Unaweza ukaona tofauti kubwa sana. Na ndio maana sisi tuliofikiwa na misho ya dunia tunahitaji sana kumtafuta Mungu. Mwana wa Mungu, hebu chochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako kuhakikisha kwamba moto huo hauzimiki. Huu moto ambao tumetembea nao kwenye maombi yetu haya ya siku 40 mpaka leo siku ya 24, ninatamani katika jina la Yesu moto huu usizimike kwenye maisha yako, Mungu anapotupa neema ya kwenda kumtumikia katika mwaka ulio mbele yetu. Hii ni shauku ya moyo wangu, mpendwa mwana wa Mungu. Ninatamani kuona moto huu ambao tumetembea nao mwaka 2022 tukauchochee moto huu zaidi mwakani, tukauchochee zaidi.
Tumwambie Mungu aweze kutusaidia. Huu moto, hili fukuto lililomo ndani yetu, basi Mungu atusaidie moto huo usije ukazimika. Kama makuhani walivyopewa zoezi la kuhakikisha moto hauzimiki, nasi vivyo hivyo, mpendwa mwana wa Mungu, tusimzimishe Roho wa Kristo. Hili ni zoezi la asubuhi, la jioni, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Moto uliowashwa na Mungu mwenyewe ndani yetu tuhakikishe hauzimiki mpaka Yesu atakapotutwaa au atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Tunapaswa kuendelea kuukoleza. Yamkini imepita miaka 2000 na ngapi imepita yote, tumeendelea kuchochea tena hadi Kristo atakaporudi. Pendo mwana Mungu, hakikisha kila siku unauchochea kwa kufunga na kuomba. Kila mara chochea moto huko kufunga na kuomba. Uchochee kwa kuilisha roho yako na neno lako, neno la Roho Mtakatifu, kwa kuwa kukaa ibadani na Bwana Yesu mkiwa na wapendwa wengine hufanya kazi ya Mungu. Hebu chochea moto huo. Chochea moto huo, mpendwa mwana wa Mungu. Kama ukiweza kukesha usiku wa manane, chochea moto huo. Kama ukiweza kuamka alfajiri kuomba, chochea moto huo. Zaburi ya 119 mstari wa 62, Biblia inasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Nadhani unaweza kukiri pamoja nami kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ilihitaji watu ambao si wavivu. Ilihitaji watu ambao sio wavivu katika kumtafuta Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 62 inasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Nadhani unaweza kukiri pamoja nami kwamba kwa hakika kuchochea moto wa Roho Mtakatifu sio kazi rahisi. Ni kazi ngumu, inahitaji watu ambao wana moyo wa kujitoa. Mungu tu aweze kutusaidia. Lakini mpendwa mwana Mungu, Mungu wetu tunamtumikia tusaidie tu kuhakikisha kwamba moto wa Roho Mtakatifu wa maombi uliomo ndani yetu, Mungu atusaidie moto huu endelee kuwaka. Mpendwa mwana Mungu, hakikisha moto wa Roho Mtakatifu wa maombi uliomo ndani yako, ambao mwaka huu umekuwa ukitembea ndani yako, hakikisha moto huo hauzimiki. Kama kuna mazingira yamkini umekuwa ukilegalega, yamkini umekuwa na uzembe fulani kwenye maombi, tunapoelekea mwisho wa mwaka huu, hebu tumia nafasi hii nzuri. Tumia nafasi hii nzuri kumwambia Mungu aweze kukutia nguvu, akuhuishe kwa upya. Kwa kinywa cha Nabii Zekaria, Mungu anaahidi ya kwamba atatumwagia Roho wake, nasi tutatabiri, nasi tutaona maono. Ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo hebu chochea moto wa maombi ndani yako, mpendwa mwana Mungu. Hakikisha moto wa kumtumikia Mungu hauzimiki ndani yako. Kama kuna wakati mwaka huu tulikuwa na uzembe wa hapa na pale kwa ajili ya kuhubiri Injili, basi tutumie sehemu ya maombi yetu leo kuendelea kumsihi Mungu kwamba akaendelea kuchochea moto. Hakikisha kila siku unapata kuni za kuchochea moto huu. Usiruhusu wala usithubutu kuchanganya moto mgeni ukajikuta moto wa Roho Mtakatifu unaanza kuzimika na ukapata madhara kama ambavyo Biblia inazungumza kwenye Warumi sura 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Watoto wa kuhani, watu fulani wanaitwa Nadabu na Abihu, waliweka moto, waliwasha moto tofauti na ule moto wa madhabahu ambao Mungu mwenyewe aliwasha. Biblia inasema Nadabu na Abihu wana wa Aroni wakachukua vyetezo vyao wakaweka moto ndani yake na kuongeza uvumba, kisha wakamtolea Bwana moto usio halali, kinyume na agizo la Mungu. Hivyo moto ukaja kutoka katika uwepo wa Bwana na kuwaramba, nao wakafa mbele za Bwana. Mpendwa mwana Mungu, kwa msingi huu, pamoja na maombi yako ulio nayo, pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo, ninataka kupitia msingi huu twende mbele za Mungu tukamwambia Mungu atusaidie kuuchochea moto wake. Wakati sisi tuna sehemu yetu ya kufanya katika wokovu, tukumbuke ndiyo Mungu naye ana sehemu yake. Sasa sisi hebu tutimize sehemu yetu. Tutimize kama mtu mmoja mmoja, tutimize kama makundi yetu. Mimi ninamwamini Mungu kwamba kila mmoja wetu tukitimiza wajibu wetu, ndipo tutakapoweza kuona utukufu wa Mungu ukitembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida katikati yetu. Kwa hiyo ni shauku ya moyo wangu, mpendwa mwana Mungu, hebu kila mmoja wetu asimame kwenye nafasi yake sahihi, akaweze kuungana pamoja nasi katika madhabahu hii, tukamsihi Mungu moto wake usizimike ndani yetu. Kwa hiyo kabla hatujaenda kumaliza sehemu ya kujenga msingi huu, mimi ningetamani kuomba na mtu. Kuna mtu ambaye anakiri ya kwamba kwa kweli amekuwa akimtumikia Mungu katika mwaka huu 2022, lakini kuna mahali anaona kwamba kuna mazingira hajatembea na Mungu vizuri, na anatamani kutengeneza na Bwana siku ya leo. Anatamani kutengeneza na Mungu. Kabla ya mambo yote, ningetamani kuomba na mtu wa namna hii. Anasema moyoni mwake, kwa kweli sijampendeza Mungu katika kumtumikia mwaka huu, nina deni tena mwakani. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Baba yangu na Mungu wangu, twende kwa nani? Tukimbilie kwa nani Bwana? Kwako pekee kuna uzima wa milele. Ninaomba kwa ajili ya mpendwa wangu huyu ambaye amekubali kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana. Ninamleta mikononi mwako, ninaomba umhurumie. Ninamwombea neema ya kusimama tena kwa upya. Ninamwombea neema ya kufinyangwa kwa upya, ili Mungu tukaweze kukutumikia wewe tena. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie. Roho uzima, ninaomba ukatusaidie. Tutie nguvu Mungu na kutusaidia. Tunaibariki siku nzuri ya Jumatano ya leo Bwana. Tunabariki mapambazuko ya siku ya leo. Tunabariki mapambazuko ya sehemu ya maisha yetu ya leo. Tunapoenda kuingia na kutoka, tunapoenda kulitumikia kusudi lako, Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukawe pamoja nasi. Na mwino mtoto wako huyu ambaye ametubu kwa moyo wake na kukiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, ninamwombea neema ya kusimama imara. Ninamwombea neema kupiga hatua.
Ninamwombea neema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba nguvu yako ikatuatamie. Tunaidhabihu siku yetu ya 24 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu yako ikatulinde na kutusaidia Mungu kuendelea kulipigania kusudi lako jema. Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Utukufu, heshima na adhama ninakurudishia wewe Bwana katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu. Kutakia baraka za Mungu Jumatano ya leo, na Mungu aliye hai kwa kweli akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.